Kulikuwa na mtu mmoja jina lake aitwaye Zakayo. Alikuwa mtapeli wa kutosha. Yeah. Ndipo Yesu alipokuwa anapita katika mji wa Yeriko, Zakayo akapanda mti ili amuone Yesu, kwa sababu alikuwa mfupi. Yeah. Ndipo Yesu alipomuona Zakayo akasema, Zakayo, shuka upesi, leo nakaa nyumbani mwako. Zakayo alifurahi sana, ndipo akawaambia watu wote, nilio watapelie nitawarudishia mara nne. Zakayo
Akaokoka, akaokoka,
akaokoka, akaokoka. Oh, Zakayo, oh Zakayo, oh akaokoka, eh.
akamtumikia Mungu. Akaokoka, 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 akamtumikia Mungu.
Akaacha utapeli wake Zakayo, oh akaokoka, akaokoka, hey, yeah.
Akaokoka, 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 akamtumikia Mungu.
Zakayo huyo akaokoka, hey.
Akaokoka, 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 akamtumikia Mungu.
Nami naja kwako wewe mtapeli, umekuwa mtapeli miaka mingi. Kila unapopita wote wanakujua, na pia watu wanakusoma kuwa wewe ni mtapeli. Unatumikisha ushirikina, unatumikisha waganga hao wa kienyeji na wataalamu kwa kutapeli watu. Umefikia kwa kutapeli watumishi wa Mungu we. Usipoacha utakuwa zezeta. Hey, okoka leo, okoka, okoka, hey, wewe mtapeli, hey, yeah. Umezidisha na utapeli wako, okoka, oh, yeah. Acha ushirikina wako wakutapeli watu, okoka, hey, hey.